Husika. Hivyo tabia ya mmiliki wa biashara inaweza ikawa inachangia kukuza biashara, lakini pia kuna wakati tabia ya mmiliki wa biashara inaweza ikawa inachangia kushusha biashara. Sasa tufanye utafiti kidogo, utafiti binafsi. Chukua kalamu na karatasi ama katika kichwa chako waza upande mmoja wa karatasi umeugawa mara mbili. Upande wa kushoto andika tabia ambazo zinachangia kukuza biashara, na upande wa kulia andika tabia ambazo zinachangia kushusha biashara. Sasa wewe mwenyewe jitathmini, ni tabia gani ulizonazo wewe kama mmiliki wa biashara zinachangia kupandisha biashara yako? Ziorodheshe. Ni tabia gani ambazo wewe kama mmiliki wa biashara unazo zinachangia kushusha biashara yako? Ziorodheshe. Sasa mwisho wa siku unaambatanisha zote mbili. Inabidi uwe mkweli na muwazi kwa ajili yako, kwa sababu unataka kujisaidia. Sasa unaangalia zile tabia ambazo zinachangia kwenye kushusha biashara, ni namna gani unaweza kuziepuka, na hizi ambazo zinachangia kuboresha biashara ni kwa namna gani unaweza kuziongeza na kuziongeza zikawa maradufu, zikaongeza mchango zaidi kwenye biashara. Sasa kulingana na mtu, hatua ya biashara alionayo na aina ya biashara, kila mtu atakuwa ana tabia tofauti. Lengo hapa ni kuangalia kwamba ni kwa namna gani tabia ya mmiliki wa biashara inachangia kushuka kwa biashara ama kupanda kwa biashara. Maana kuna biashara ambazo zimekufa kutokana na tabia za mmiliki wa biashara. Biashara ni nzuri kabisa na kila kitu kinaenda vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku biashara imekuja kufa ama ikaipitia kwenye changamoto kwa sababu tu ya tabia za mmiliki wa biashara. Na hata sasa tunapokuwa tunapitia kipindi hiki, kuna watu ambao wanapitia kwenye changamoto za kibiashara kwa sababu tu ya tabia zao za kwenye biashara. Hivyo tathmini, fanya tathmini binafsi, angalia nini cha kufanya na uweze kukuza biashara yako.